Kwa majina mimi naitwa Leonard Geka, kiongozi wa MKWAWA Sports Academy. Tumecheza mchezo na matokeo matatu. Kuna kushinda, kusuluhu na kufungwa, lakini baya zaidi tumepoteza mchezo kwa goli 5. Lakini kuna matatizo tu ya kibinadamu ambayo yalikuwa yanaendelea, kwa sababu kama kuna magoli kama mawili matatu tumefungwa ambayo yalikuwa kidogo yako nje ya uwezo wa mwamuzi, wameshindwa kung'amua vizuri uwezo wao wa kuchezesha mchezo. Lakini mchezo ulikuwa mzuri, kila mtu ameonyesha uwezo wake. Tumepoteza, tutaenda kujipanga tuone ni jinsi gani tunakuja kucheza michezo yetu miwili iliyobaki.
Timu yako inacheza vizuri sana kwenye build up yake, lakini wakifika kwenye hafu ya mpinzani ni kama uelekeo wa timu unapotea. Pengine nyinyi kama viongozi mmeling'amua hilo?
Tunalifanyia sana kazi hilo tukiwa mazoezi, lakini sijui nisemeje, kwa sababu tukiwa mazoezi build up inakuwa mzuri sana, lakini tukija kwenye mchezo ndo kama hivyo. Sio kwamba nafasi hatutengenezi, nafasi tunatengeneza, lakini mwisho wa siku tunashindwa kuzigeuza kuwa magoli. Lakini all in all, kwa sababu wapo kwenye kujifunza watoto, tuna imani itakuja, itafika muda wataweza kuyafanyia kazi haya ambayo wanashindwa kuyatumia kwa hivi sasa, kwa sababu hata unavyojifunza kwenye elimu ya kawaida, sawa, kuna mwanzo unavyoanza darasa kwanza hujui kuandika, la pili hivyo unaenda mpaka unakuwa unajua kuandika, mwisho wa siku unakuja unafaulu mitihani. Kwa hiyo nina imani kadri siku zinavyozidi kwenda watazidi kuwa wana uwezo ule ambao tunauhitaji, kwa sababu mwisho wa siku sisi hatuna wale ambao ni mapro, tunacheza watoto wadogo ambao wanatoka sekondari na wengine wamemaliza sekondari. Kwa hiyo ni watoto wadogo hata kama ukiwa umewaona.
Na kwa majina naitwa Tobias Adolati, ni kapteni wa timu ya MKWAWA Academy. Kwa upande wa timu yetu matokeo kidogo sio mazuri kwa upande wetu. Tunamshukuru Mungu kwa hicho alichotupatia. Ni makosa machache tumeyafanya katika kiwanja. Naamini katika mechi ijayo tutarekebisha, tutafanya vizuri pale tulipokosea, tutarekebisha, tutarudi tukiwa imara zaidi.
Makosa yalikuwa mengi sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili angalau kidogo alipungua. Mwalimu aliwaambia nini wakati mko kwenye mapumziko?
Naamini walimu walikuja kutuimarisha tu kisaikolojia kwamba sisi ni wachezaji ambao tunachipukia, kwa hiyo tunahitaji kukomaa zaidi, tuongeze kujiamini ili tuweze kucheza vizuri. Kwa hiyo tumejiamini kipindi cha pili, tumejitahidi kupush, lakini bahati haikuwa kwetu, matokeo bado hayakuwa mazuri upande wetu.